Mpenzi msikilizaji, karibu tena katika kipindi chetu pendwa cha Neno la Mungu ni Chakula cha Uzima. Na tuombe. Mungu uliye hai, katika jina la Yesu, asante kwa majira haya na siku ya leo ambayo umenipa tena kusema na msikilizaji wangu kupitia mitandao, kile ambacho umekusudia kusema na maisha yake. E Mungu, nakukaribisha katika uweza wako, unipe neema ya kusema naye kile ambacho umekusudia katika jina la Yesu Kristo. Amen. Mpenzi msikilizaji, karibu sana katika kipindi hichi. Ni sehemu ya pili ya somo ambalo nilikuwa natembea nalo tangu hapo awali, somo linalosema komboa muda wako uliokusudiwa na Mungu. Kitabu cha Waefeso mlango wa 5 aya 15 hadi 17. Basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima, mkiukomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni za uovu. Kwa sababu hiyo msiwe wajinga, bali mfahamu ni nini yaliyo mapenzi ya Bwana. Katika somo hili nilitaka tuangalie kwa kifupi maana ya muda uliokusudiwa. Muda uliokusudiwa kufuatana na sehemu hii ya pili. Muda uliokusudiwa ni kipindi ambacho Mungu amemwandalia mwanadamu kulingana na alichoratibisha ndani yake. Mfano, Yeremia mlango wa kwanza na aya 5 inasema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka nabii wa mataifa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kufuatana hii Yeremia 1:5 anazungumza na Yeremia wakati huo Yeremia ni kijana. Mungu anazungumza na Yeremia, anamwambia kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua. Sasa anapozungumzia kabla, manake huo ni muda. Wakati wazazi wa Yeremia wanambeba mimba Yeremia, Mungu tayari alishakusudia jambo kwa Yeremia. Lakini Yeremia alikuwa hajui. Mungu ndo alikuja kumwambia wakati sasa hivi ni kijana. Lakini alichojibu Yeremia ni kitu cha ajabu sana. Alijibu, mimi ni mtoto. Lakini Mungu alimwambia, wakati nakuja kwako ninajua wewe ni mtoto. Lakini tangu mwanzo Mungu alikusudia jambo kwa Yeremia. Maana yake alimfanya nabii wa mataifa. Na ndio maana tukirudi kwenye hii Waefeso 5:15 hadi 17, Paulo anazungumza na watu ambao walikuwa wapagani. Anazungumza na watu ambao walikuwa hawamjui Mungu, lakini kwa sasa wamepata neema, wanamjua Mungu au wameokoka. Na katika pointi anayozungumza nayo, angalieni sana jinsi mnavyoenenda. Manake anawasisitizia waangalie mwenendo wao, wasije kutembea na ule mwenendo wa zamani. Maana yake nini? Kulikuwepo na mwenendo walikuwa nao hapo awali kabla hawajamjua Mungu. Au kwa mfano, mtu ulikuwa hujaokoka ndio umeokoka. Sasa umeokoka labda una miaka 25 sasa. Alafu kuanzia mwaka wa kwanza mpaka wa 25 wakati umeokoka, kuna mwenendo ulikuwa nao ulikuwa haumpendezi Mungu. Na ndio maana Paulo anawaandikia Waefeso barua hii, anawaambia angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima, mkiukomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni za uovu. Anawaagiza waende kama watu wenye hekima, wakiukomboa wakati. Wakati gani? Maana yake kipindi ambacho hawakumjua Mungu, kulikuwepo na makusudi ya Mungu, kulikuwepo na mikakati ya Mungu ambayo amemkusudia mwanadamu, kama tulivyosoma kwenye kitabu cha Yeremia kwamba kabla hata wazazi hawajafikiria wamtafute Yeremia, Mungu alishaweka nafasi ya unabii ndani yake, alishaweka huduma ndani yake. Inawezekana msikilizaji wangu, kabla hujazaliwa, Mungu alishakuwekea kipawa, alishakuwekea huduma, anakujua wewe ni nani, lakini haujui. Sasa msingi wa somo hili ni kwamba ukomboe wakati. Wakati gani? Kile ambacho Mungu amekusudia kwenye maisha yako. Sasa ndio maana Paulo anawaambia mkiukomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni za uovu. Kwa sababu hiyo, angalia, anawapa sababu, msiwe wajinga, bali mfahamu ni nini yaliyo mapenzi ya Bwana. Na Wakristo wengi hapa au watu wengi tunakwama kwenye hili eneo.
Wakati mwingine tunapoteza muda mwingi, hatujui ni nini ambacho Mungu anataka tufanye. Inawezekana mtu ni muda wako umefika wa kuoa, haujui, haufahamu. Au inawezekana kuna kazi unaifanya, kuna biashara unaifanya, lakini sio kusudi la Mungu, sio mpango wa Mungu, lakini tunaendelea kuifanya. Ndio maana Paulo anawaambia msiwe wajinga. Kuwa mjinga sio tusi, manake ni kutokufahamu. Anawaambia msiwe wajinga, mfahamu ni nini yaliyo mapenzi ya Mungu. Kwa inawezekana kwenye kazi unayofanya haujui mapenzi ya Mungu. Inawezekana ni uchumba, uko kwenye uchumba haujui kama ni mapenzi ya Mungu, unapoteza muda. Kinachotakiwa ni kwamba chochote unachofanya unapaswa kujua mapenzi ya Mungu katika hilo jambo unalolifanya. Inawezekana ni mwanafunzi unasomea kozi fulani kwa sababu tu umemwona fulani anayo hiyo kozi, umeiga tu nafasi yake, haujajua ni nini mapenzi ya Bwana. Somo hili limekuja kwako ili ujue Mungu amekuwekea nini ndani yako, ni kusudi gani alilokuwekea Mungu ndani yako ili ulifanye, usipoteze muda. Bwana Yesu asifiwe, msikilizaji wangu. Kwenye somo lililopita tulikuwa na mfano wa kitabu cha Mwanzo, kwamba kwenye Mwanzo mlango wa 15 na aya 13 muda ulikusudiwa kwa wana wa Israeli kutoka utumwani Misri ni miaka 400. Manake hii inazungumzia Mungu akiwa anasema na Ibrahim kwenye kitabu cha Mwanzo kwamba uzao wako utakuwa kwenye nchi ya ugeni kwa miaka 400, lakini mwisho wa miaka 400 Mungu atawatoa. Lakini hapa kitu ambacho kinachonishangaza, roho ya ucheleweshwaji iliwazuia wana wa Israeli wakajikuta kufuatana na kitabu cha Kutoka mlango wa 12 na aya 40, wanatoka miaka 430 ndio wanatoka utumwani. Na tuliangalia kwenye lile somo lililopita kwamba wale watu walipokuwa na mateso mengi kwenye kazi za mikono yao, maana walikuwa wanatumikishwa kama watumwa, hawakulia ili Mungu awatoe, walilia wapunguziwe mzigo. Lakini Mungu akakumbuka kusudi. Mungu akakumbuka agano lake. Agano lake manake nini? Kusudi alilokusudia wana wa Israeli. Tulitoa mifano mingi mingi kwamba leo unachokifanya, je, ni Mungu alikusudia? Au ni mangapi yamepita kati yako? Au labda inawezekana umeokoka sasa hivi una miaka 20 ndio umepata neema ukaokoka. Je, kuanzia mwaka wa kwanza hadi wa 20 ni mangapi ya Mungu, au kwenye ratiba ya Mungu ni mangapi yamekupita? Maana roho ya ucheleweshwaji inawatesa wengi sana sana kwenye kuingia kwenye malango ya ndoa. Unakuta mtu anadumu kwenye uchumba miaka 4, miaka 5, miaka 7, wengine miaka 9. Yote ni nini? Roho ya ucheleweshwaji inaingia pia kwenye malango ya uchumi, kukuchelewesha. Lakini unapopata nafasi ya kutafuta kusudi la Mungu kwenye kazi unayofanya, kusudi la Mungu kwenye mahusiano ulionayo, kusudi la Mungu kwenye kitu unachosomea kama mwanafunzi, kusudi la Mungu juu ya mahali ulipo, kusudi la Mungu juu ya mji ulipo. Unapotafuta kusudi la Mungu, Mungu anakupeleka direct kwenye kile ambacho alichokuitia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka tuangalie mfano wa pili kwenye kitabu cha Habakuki. Msikilizaji wangu, ukipata nafasi soma Habakuki mlango wa kwanza wote na mlango wa pili wote na mlango wa tatu wote, utaelewa ninachomaanisha hapa. Kitabu cha Habakuki mlango wa kwanza aya ya kwanza hadi 5. Alafu pia kitabu cha Habakuki mlango wa pili aya ya kwanza hadi 3. Habakuki mlango wa 3 aya ya kwanza hadi ya pili. Ninaanza na Habakuki mlango wa kwanza. Ufunuo aliyouona nabii Habakuki. E Bwana, nilie hata lini wewe usitake kusikia? Na kulilia kwa sababu ya udhalimu, ila hutaki kuokoa. Mbona wanionyesha uovu na kunitazamisha ukaidi? Maana uharibifu na udhalimu u mbele yangu, kuna ugomvi na mashindano yatokea. Kwa sababu hiyo sheria imelegea, wala hukumu haipatikani. Kwa maana watu wabaya wazunguka wenye haki, kwa sababu hiyo hukumu ikipatikana imepotoka. Mlango wa pili aya kwanza hadi 3 inasema, mimi nitasimama katika zamu yangu Nitajiweka juu ya mnara, nitaangalia ili nione atakaloniambia na jinsi atakavyojibu katika habari ya kulalamika kwangu. Bwana akanijibu akasema, iandike njozi ukaifanye iwe wazi sana katika vibao, ili aisomaye apate kuisoma kama maji. Maana njozi hii bado ni kwa wakati ulioamriwa, inafanya haraka ili kufikilia mwisho wake, wala haitasema uongo, ijapokawia ingojee, kwa kuwa haina budi kuja, haitakawia. Na Habakuki mlango wa 3:1-2 nasema, sala ya nabii Habakuki. E Bwana, nimesikia habari zako nami naogopa. E Bwana, fufua kazi yako katikati ya miaka, katikati ya miaka tangaza habari yake, katika ghadhabu kumbuka rehema. Mpenzi msikilizaji, Habakuki ni nabii ambaye alikusudiwa awe mwombaji wa taifa, asimame kutetea taifa lake au kupatanisha taifa lake kwa Mungu. Lakini kuna mazingira aliyaona kwenye taifa lake yalimchanganya kiasi kwamba aliomba hakujibiwa, na kule kutokujibiwa kukampelekea kulalamika. Sasa nachotamani kuangalia hapa ni nini? Habakuki anaelezea kwenye taifa lake kuna mashindano, kuna ugomvi, kuna udhalimu, lakini anamuomba Mungu, Mungu ayaondoe hayo. Kuna uovu, Mungu aondoe uovu. Kuna ugomvi, Mungu aondoe ugomvi katika hao ndugu, ili wapatane, ili wafanye kazi pamoja, ili maisha yaendelee. Lakini Mungu alinyamaza kimya. Sasa hapa nataka uangalie kama mwombaji, nazungumza na mwombaji ambaye huwa anaomba maombi yake, labda anaombea watoto wake wafaulu masomo, hawataki kufaulu au hawafaulu. Aidha anaombea lango lake la uchumi, uchumi wake sio mzuri, ametawaliwa na madeni. Labda anaombea lango lake la kuingia kwenye ndoa halieleweki, au hajapata mtu bado. Sasa angalia kilichomfanya Mungu asimjibu alichokiomba kimefungwa ndani ya muda. Ndio maana Mungu alimwambia andika njozi. Sasa ukiangalia kwenye kitabu cha Habakuki 1, Habakuki analalamika sana, analalamika, analalamika. Lakini kwenye huu mlango wa pili tulisoma makusudi kabisa kufuatana na hii kwamba sababu kwa nini Mungu hakumjibu kwenye mlango wa kwanza Habakuki, anakuja kumjibu kwenye mlango wa pili. Na katika kumjibu kwake hakujibu maombi, alijibu malalamiko. Angalia Habakuki 2 inasema, mimi nitasimama katika zamu yangu, nitajiweka juu ya mnara, nitaangalia ili nione atakaloniambia na jinsi atakavyojibu katika habari ya kulalamika kwangu. Sasa huyu ni mwombaji, anatoka kwenye nafasi ya kumwomba Mungu, anatoka kwenye nafasi ya kuomba kwa sababu majibu yake yamechelewa. Kufuatana na kitabu cha Mithali kwamba kilichotarajiwa kikikawia moyo hugua. Kwa hiyo wengi katika ile eneo wameugua, wamekata tamaa, wamechoka. Hata ukiwaambia tena habari ya kuomba hataki kukuelewa. Kwa nini? Kwa sababu ya kile anachokiomba aidha kimefungwa ndani ya muda. Kuna mahali pengine Biblia inasema muomba wala hampati, muomba vibaya ili mvitumie kwa tamaa zenu. Inawezekana hicho unachomwomba Mungu sicho Mungu alichokusudia au si mapenzi ya Mungu. Paulo ametukumbusha hapo awali kwamba tuangalie ni nini mapenzi ya Mungu tuyafuate. Kwa inawezekana hicho unachokiomba sicho makusudi ya Mungu au sio mpango wa Mungu hicho unachokiomba, ndio maana Mungu amenyamaza. Inawezekana ndio sababu ya Mungu hakuyajibu maombi yake. Lakini hapa Habakuki anatoka kwenye nafasi ya kuomba, anaingia kwenye nafasi ya pili ya kulalamika. Halafu waombaji mnaelewa kwamba Mungu hajibu malalamiko sawa sawa na kuomba. Manake wakati mwingine ukilalamika, kufuatana na kitabu cha Hesabu 4, wana wa Israeli walilalamika, walipomlalamikia Musa na Mungu, Mungu aliachilia adhabu ndani yao, alituma nyoka za moto. Kwa wakati mwingine malalamiko yanazaa adhabu. Hasa hapa nabii Habakuki anatoka kwenye nafasi ya kuomba, anaingia kwenye nafasi ya kulalamika. Angalia, Mungu anajibu malalamiko yake. Kwenye Habakuki mlango wa 2 na aya ya 2 inasema, Bwana akajibu akasema, iandike njozi ukaifanye iwe wazi sana katika vibao, ili asomaye apate kuisoma kama maji. Maana njozi hii bado ni kwa wakati ulioamriwa, inafanya haraka ili kufikiria mwisho wake, wala haitasema uongo.
Ijapokawia ingojee, kwa kuwa haina budi kuja, haitakawia. Manake anapomwambia iandike njozi, ile ni ahadi. Manake Mungu anaachilia ahadi kwa Habakuki, na alikuwa hajui kama kuna kitu au kuna kusudi ambalo Mungu amekusudia taifa. Katikati ya ugomvi, katikati ya sheria haipatikani, manake hukumu zinapigwa tarehe, katikati ya mambo yanayoendelea katika taifa ambayo sio mazuri, mengine yanatuliza kama wananchi, Mungu anawaambia andika njozi. Hii ni siri ya ajabu kabisa kwamba kila jambo lina wakati wake, kila jambo lina kusudi lake. Kwa kusudi la kuwepo kwenye mashindano, kusudi la kuwepo uovu, kusudi la kuwepo udhalimu lina sababu zake. Kuna njozi ambayo inatakiwa kutekelezwa. Sasa shida ya waombaji wengi, hatujui kwamba muda tulionao ni upi. Je, ni muda sahihi tuliokusudiwa au mahali ulipo ni mahali Mungu alipokukusudia? Angalia, Habakuki anaambiwa andika njozi. Kumbe kulikuwepo na njozi ya taifa au maono ya taifa kwamba baada ya miaka fulani kuna jambo ambalo linatakiwa liwe 1, 2, 3, lakini nabii Habakuki hakujua. Kwenye mlango wa pili ndo Mungu anajifunua kwenye yale malalamiko, anaambia andika njozi, maana njozi ni kwa wakati ulioamriwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa inawezekana yako mambo mengi sana, msikilizaji wangu, unamwomba Mungu sana. Inawezekana ni juu ya huo chumba wako, inawezekana ni juu ya hiyo kazi yako, ni juu ya watoto wako hawakusikilizi, ni juu ya familia yako, ni juu ya ukoo wako, ni juu ya taifa lako. Kuna mambo yanaenda ndivyo sivyo. Kuna wakati ulioamriwa, au hayo yanayoendelea yana makusudi yake. Unachotakiwa kama msikilizaji wangu ni kutafuta uso wa Mungu. Ndio maana hapa Habakuki kwenye huu mlango wa 3 tuliosoma anaingia kuomba. Baada ya Mungu kuyajibu malalamiko yake, anagundua kumbe nilishatoka kwenye nafasi. Kama waombaji wengi sasa hivi hawako kwenye nafasi ya kuomba, wanalalamika. Nimeomba miaka 2 Mungu hajanijibu. Nimeomba miaka 3 Mungu hajanijibu, miaka 4 Mungu hajanijibu. Kwa wengi, waombaji wengi tumetoka kwenye nafasi, tumeingia kwenye nafasi ya kulalamika. Sijui Mungu anazungumza na nani. Inawezekana ni wewe unanisikiliza, Mungu anazungumza na wewe juu ya kulalamika kwako. Badilisha kulalamika kwako, ingia kwenye maombi. Angalia kwenye mlango wa 3 wa Habakuki, nabii Habakuki anaamua kuomba. Anaamua kuomba. Aligundua kuanzia mlango wa kwanza wa kitabu cha Habakuki na mlango wa pili alikuwa haombi, alikuwa analalamika. Sasa Mungu anapojifunua ndipo anagundua kumbe alikuwa haombi, alikuwa analalamika. Mlango wa 3 kitabu cha Habakuki aya ya kwanza na ya pili anasema, sala nabii Habakuki: E Bwana, nimesikia habari zako nami nimeogopa. E Bwana, fufua kazi yako katikati ya miaka, katikati ya miaka tangaza habari yake, na katika ghadhabu kumbuka rehema. Angalia, nabii anaamua au muombaji anaamua kubadilisha maombi. Aligundua alikuwa akilalamika, alikuwa haombi. Anaamua kubadilisha maombi yake sasa, kutoka kwenye kulalamika anaomba. Baada ya kujua aha, mapenzi ya Mungu juu ya ule mji wake, mapenzi ya Mungu juu ya familia yake, mapenzi ya Mungu juu ya uchumi wako. Kwa tamanio la moyo wangu kama msikilizaji wangu, natamani ujue muda uliopo, makusudi unayoyafanya, mambo unayoyafanya, je, ni mapenzi ya Mungu? Ili utakapokujua kusudi la Mungu juu ya hilo unalomwomba muda mrefu Mungu hajakujibu, utakapojua kusudi lake, cha kwanza utakuwa na amani moyoni, alafu litabadilisha, badala ya kulia, badala ya kukata tamaa, imani yako itamka kwa upya. Utamuomba Mungu toba, utakumbuka kwamba aha, nilikuwa namlalamikia Mungu, na kulalamika kunazaa adhabu. Na ndio maana Habakuki anamwambia katika ghadhabu kumbuka rehema. Kwa inamaanisha kwenye kulalamika Mungu aliachilia adhabu, Mungu aliachilia uharibifu. Lakini mtu unapogeuza maombi yako ukaingia kwa toba, inawezekana ni tatizo la mtoto wako limekuwa sugu, hakusikii, labda hataki kwenda shule, au ni binti yako tabia zake ni mbaya, hazikupendezi kama mzazi. Unisikilize, ingia kwenye maombi. Ipo nafasi nyingine tena ambayo Mungu amekupa ili uitumie nafasi hiyo kwa ajili ya kubadilisha tabia iliyopo, ili kubadilisha kusudi lilonalo. Inawezekana unachokifanya ni biashara unafanya, umefanya mara ya kwanza imeanguka, umefanya mara ya pili imeanguka, mara ya tatu imeanguka. Usikate tamaa, rudi tena magotini, mwambie Mungu, kumbuka rehema.
Inawezekana ni uchumba, umeingia kwenye uchumba umeumizwa, na hata imefika saa Mungu anataka akupe mtu wako sahihi, lakini kwa sababu ulishaumizwa mara ya kwanza, usikie neno la Bwana sasa ya kwamba Mungu anaweza kubadilisha tena hayo mazingira kwa sababu tu umetambua muda wako wa kutoka au muda wako wa kufanikiwa, muda wako wa Mungu kukufanikisha umefika. Inawezekana umekata tamaa sana, lakini yupo Mungu ambaye hana kikao na mwanadamu, anaweza kukusaidia, anaweza kukutoa mahali ulipo akakupeleka tena kwenye maono yake au kwenye yale ambayo aliyokusudia. Lakini lengo langu utambue uko muda ambao Mungu amekusudia kwenye maisha yako, na maisha yako pia Mungu ameyakusudia jambo fulani ulifanya. Na tumshukuru Mungu. Mungu, asante kwa dakika hizi kadhaa ambazo umenipa kusema na watu wako. Wewe unajua Mungu ni nani umesema naye. Wengine siwajui, lakini wako wengi umesema nao katika maeneo mbalimbali yanayohusiana na maisha yao. Wengine wamekwama kwenye malango ya uchumi, wengine wamekwama kwenye lango la ndoa, lango la kuingia kwenye ndoa, wengine wanatafuta watoto hawana watoto, wengine e Bwana ni watoto wao hawasikilizi. Mambo mengi umesema na watumishi wako. Mungu, mimi nakushukuru kwa jinsi ambavyo umenitumia kusema nao na kurudishia sifa na utukufu wa jina lako katika jina la Yesu Kristo, amen.